Tuimalize simulizi hii ya More Than Pain, yani kwenye kipande cha mwisho kabisa cha simulizi hii ya More Than Pain. Hali yangu iliendelea kuimarika. Baada ya wiki moja niliruhusiwa kuweza kutoka pale hospitalini. Tulifika nyumbani kwa Faimu, maana dada alishakuwa amemwelekeza Faimu kila kitu. Mama Faimu alihamia kwa mwanae kwa muda kidogo tu ili kuweza kukaa na sisi kwa ajili ya kunihudumia mie mzazi, maana dada alikuwa hajui chochote kile zaidi ya kusikia kwa watu tu. Upande wa familia ya Aisha ilichukia sana na waliweza kuanzisha vita ya chini chini. Mama yake Faimu alitushauri mimi, Faimu pamoja na mtoto wetu tuweze kusomewa dua kwa ajili ya kinga tu. Na kweli baada ya siku 3 ustazi alikuja pale na kutufanyia kisomo cha kutukinga na mabaya. Maisha yalikuwa ya raha sana na furaha. Kiukweli Faimu alikuwa anajiweza kifedha, hata wazazi wake pia, nyumba nzuri na kazi nzuri, yani hawajui shida kabisa. Baada ya miezi miwili nilikuwa nimeshachangamka, japo sikuruhusiwa kuweza kufanya kazi nzito. Mama yake na Faimu alirejea kwake na kisha mipango ya ndoa ilianza. Familia ya Faimu hawakutaka kufanya sherehe kabisa. Walituambia tuweze kufunga ndoa ya kimya kimya, yani ihudhuriwe tu na watu wa familia yake tu basi. Na hapo ndipo ilipobidi twende Zanzibar nyumbani kwetu kupeleka mahari kwa mzee wangu. Tuliongozana mimi, dada Faimu na mama yake pia. Kiukweli tulifika salama, ila hali tuliyoikuta ilitushangaza sana. Kiukweli tulimkuta baba anaumwa sana, ni wa kulala tu. Mama yeye ndiye alikuwa anamhudumia baba muda wote. Lakini wote walionekana kuzoofika sana kiafya. Yaani mama yeye ndo alikuwa tegemezi. Alianza kufanya biashara ya kuuza visheti baada ya baba kuanza kuugua. Tuliuliza shida ni nini, lakini tuliambiwa kuwa ugonjwa unamsumbua baba ni uvimbe. Ana uvimbe na anatakiwa kuweze au tolewe ule uvimbe, ila hela ya matibabu ndiyo shida kubwa sana pale nyumbani. Basi mimi na dada tuliomba msamaha pale wazazi. Faimu naye aliwaomba msamaha wazazi wangu pia. Lakini nilishangaa baba alianza kutuomba msamaha mimi, dada na kujutia alichokuwa akitufanyia. Na mbele yetu wote alimuomba msamaha pia mama, huku akiwa analia. Mke wangu, sikuwahi kukuomba msamaha kwa mabaya yote yale niliyokuwa nimekufanyia. Moyo wangu unanisuta swalai, unanisuta sana. Nimekufanyia mabaya mengi, lakini ulinivumilia. Hakuna hata siku moja ulitamka neno taraka. Ona sasa leo hii mimi sijiwezi. Na hakika wewe pekee ndio uliobaki upande wangu muda wote. Marafiki na ndugu wabaya wote waliokuwa wakinishauri nikufanyie mambo mabaya, wote wamenitenga. Mungu alikupa uvumilivu wewe kuweza kuvumilia mimi, ila yote ilikuwa leo hii mimi kuweza kujifunza utu. Nimejifunza utu mke wangu. Nimejua thamani ya utu leo hii. Nisamehe mama watoto wangu please. Kikweli sina matumaini ya kupona, ila naona ukinisamehe tu. Naomba nisamehe mpenzi wangu, ila hata nikifa leo niwe nimekufa kwa furaha na amani. Kikweli baba aliongea maneno ya uchungu sana niliyomgusa kila mmoja wetu pale. Mimi, dada na mama tulikuwa tunalia tu muda wote huo. Basi wote tukajikuta tunamsogelea baba pale alipokuwa amelala. Mimi nilimuinua na kumpakata kichwa chake miguuni mwangu. Mama naye alimfuta machozi baba, lakini dada muda huo aliweza akaulikuwa tu anampapasa papasa mikono yake. Kikweli wote tulimsamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Baada ya kusameheana wote, Fahimu alimfuata taratibu zote za ndoa na kuweza kuniposa pale. Aliahidi pia kutuweza kumtibia baba kwa haraka sana na pia kutuhamisha hapo nyumbani kwetu. Alikuwa na nyumba Pemba, alikuwa ameijenga ili tuweze kuipangisha, na kisha nyumba hiyo iliweza kuwapa wazazi wangu kama zawadi tu. Kama mjuavyo tena, watu matajiri kugawa nyumba kwao walikuwa wanakiona tu kitu cha kawaida. Basi dada yangu Mariam aliposikia hiyo taarifa zetu alijirudi naye na kutuomba msamaha, lakini sote tulijua tu ni kwa sababu tu ya tamaa tu, maana alijitenga na sisi kwa sababu ni maskini, hakutaka ukaribu na familia yake tena, kwa kuweza kukwepa tu msaada pale ambapo tutakapokuwa tunahitaji. Tulimsamehe, ila hakuna ambaye alikuwa anamwamini sana. Basi tulikaa Zanzibar kwa wiki mbili hivi, na baadaye ya kukamilisha kila kitu tulirudi Dar es Salaam. Lakini kwa muda huo tulikuwa tumeongezana na familia yangu, yani baba na familia yangu yote. Baada ya kufika tu Dar, tulipokea taarifa za Aisha kuwa amechanganyikiwa ghafla tu, amekuwa chizi, na inasemekana kuwa alienda kwa mganga ili tu kuweza kuniloga mimi, na ndio hivyo tena akamrudia yeye mwenyewe. Basi tulifunga ndoa kimya kimya, ilihudhuriwa na familia wachache sana, yani watu wachache tu. Hatimaye nilikuwa mke wa mtu sasa, Mama Batsam, mke halali wa Fahimu, yani nilikuwa mama mjengo. Kwa mara ya pili tena nilishiriki kitendo na mume wangu halali yangu wa ubani, yani Fahimu wangu nikimaanisha. Na shughuli ya ndoa ilifanyika, na baada ya ndoa tu baba Fahimu alimpeleka baba hospitali nzuri ya private kwa ajili ya kuweza kufanyia upasuaji na kutolewa ule uvimbe. Mungu ni mwema, baba alipona na baada ya mwezi tu walirejea zao Zanzibar. Muda huo mama alipewa hela ya mtaji wa biashara kubwa tu. Baba aliahidiwa kuwa kuweza kufunguliwa duka la vyakula baada ya miezi mitatu kuweza kupita. Dada Nasla naye alipangishiwa nyumba na Fahimu na kupewa mtaji wa kufungua kefu yake simple, yani ya kishua. Maisha naye yalikuwa safi sana. Naam. Na hapo ndipo tunafika mwisho wa simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Naamini kupitia simulizi hii umejifunza mengi sana, yani mengi mengi mengi. Umeweza kuburudika, lakini pia umeweza kuelimika sana. Natumai kuna kitu kikubwa sana umejifunza kupitia simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Niwashukuru nyote mliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa Mr. Love David Moses. Ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kwa wewe ambao unatumia TikTok andika mrlove_tz1. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Tukutane kwenye simulizi nyingine. Asante na kwaheri.